Parabole kwa sasa nyinyi ni wenyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa mnaweza mkaona mzee itukaribisha lini tutakuimana mima tumone umaiji. Nyinyi ni wenyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama nyinyi ni wenyeji, tutasimama pamoja ili tuwakaribishe wageni wetu. Tusimame jameni. Wenyeji. Haleluya. Wenyeji tutasimama ili wageni wakae. Atakayekaa chini ni mgeni.
Wageni. Bwana Yesu asifiwe. Nakiwaza nyinyi mliokaa na nyinyi ni wageni. Nyinyi si wenyeji jameni. Nyinyi bado ni wageni. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wote tunawakaribisha katika jina la Yesu. Tutakwenda kuhesabu kama utaratibu wetu. 1, 2, 3. Karibu wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Hamjambo wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Shangilieni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukae chini tusikie mengine kutoka meza ya mkutano. Karibu.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sawa. Hayo ndio tunaita makene makene. Sawa, tunaendelea na vipindi vingine. Niombe tunaenda hivi. Ibada haitachukua muda zaidi, ila nikuombe utaratibu ambao tutaenda nao uko hivi. Huu wimbo ambao tutaenda nao ni wimbo wa kumsimamisha mnenaji wa neno. Pia huo huo na ndio wimbo ambao tutatoa nao sadaka zetu. Nikuombe mahali ulipo, wahusika watatembeza hivi vyombo huko na kutabaki na chombo kingine kimoja hapa kwa ajili ya wazee walioko huko, ili kwamba tutoe sadaka zetu, na baada ya wimbo huo moja kwa moja mnenaji wa neno letu atakaribia. Karibu mwendeshaji wangu, na Mungu akubariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Niombe tusalimiane kwa kupepeana namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Niombe nihitaji tu majina yangu. Mungu amenijalia sana kuwa na majina ya kienyeji, sio ya kizungu. Kwa majina ninaitwa Mangiemo Eoda Mada Wafazili. Hayo ndiyo majina yangu. Sipendi sana niseme nimetoka wapi, lakini mtaambizana tu huko kwamba ametoka wapi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi nzuri ambayo nimeipata ili niwe mwalimu leo. Sasa nimewafuata sana waimbaji, nikaona wamechukua kama dakika 75 hivi. Sasa mimi sijui mnanipa dakika ngapi ili niseme na nyinyi leo. Saa moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia usijali sana, maana sisi tunajua mida sana kuliko vitu vingine hapa.
Haleluya.
Niombe bila kuponda muda nipate wasomaji angalau wawili.
Amen.
Ninaomba niseme na huu mkutano wote. Sisemi na hawa wanaobarikiwa.
Amen.
Ninasema na mkutano mzima. Niombe msomaji wangu mzuri asome kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ya 11 kwa mstari wake wa 16 hadi 17. Alafu ataruka anaenda kwenye mstari wa 20.